7-0 tulisema. Matusi walitukana jana, walikuja wakasema wajui Yanga. Katika nchi nani asiyejua Yanga? Ana ubingwa ligi kuu mara 28, tunachukua 29 msimu huu. Ana vikombe 80. Nani anakuambia usijue Yanga? Wametudharau, wametutukana. Tumewapiga goli 7 kama ilivyozaliwa. Hizo ndio wiki mzee baba. Si umeelewa? Na sisi tumewaambia ili kombe tunalihitaji kuliko kombe lolote, kuliko hata kombe la shirikisho. Kombe la ligi kuu tushamaliza, ngao jamii tushamaliza, tunataka kombe la FA. Ili ndio tathibitisha sisi ni bora kuliko. Umeona kile kikosi? Kile kikosi ambao leo mlikuwa mnamsema Kennedy Musonda ndio yule pale. Mamadu ndio mmemuona beki anachomekea duniani kama yeye. Kaanza pale kaingia kipindi cha pili. Tumesema tunataka turekebishe. Mtu yeyote ambaye anajiona ni mkubwa katika nchi hii, baada ya kumpiga utampiga prison, afate mbele. Msimu uliopita ambao tumecheza naye finali, ambao ni Coast, ameondoka. Amebaki nani wa nusu finali? Atatuambia. Ndio hiyo tumesema jana, mmeona jana wale vibonde wetu wamecheza leo. Sasa leo ndio imecheza hii Yanga. Tunawaambia sasa ndugu zetu, mmeenda huko kuna uchaguzi. Na sisi tumesema ule sio uchaguzi, ni uchafuzi. Kama inafika watu, inafika hatua mnataka kuuana kwa ajili ya uchaguzi, huu hawezi uchaguzi. Umemsikia leo dalali amesema kwa kinywa chake, watu wameingia na kura zao feki. Na sisi tumesema nyinyi endeleeni kufanya upuuzi wenu ambao mnaendelea mara kwa mara kufanya. Mkileta masiara tutaenda kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa sababu wenzetu tunafanya serious uchaguzi, nyie mnaleta mazingaombo katika uchaguzi. Wamemleta MANZOKI kuwa mwenyekiti wa uchaguzi. Yaani wenzake wanamleta Kennedy Musonda acheze mpira, yeye anaenda kumleta MANZOKI anakuwa kama jecha au mwenyekiti wa uchaguzi. Alafu baadaye akifungwa hakuja mateka male. Sawa dogo mmemuona. Juzi nilisema katika msimu ambao Simba wamefanya makosa makubwa katika msimu huu kwa waleta Baleke na Sawadogo. Jana nimeona nyinyi waandishi na nyinyi ndio mmesema na mashabiki wa Simba wamesema Sawadogo maana yake sio mchezaji mwenye hadhi ya kucheza Simba. Mimi nasema sio kucheza Simba tu, hata ligi kuu Tanzania bara hana hadhi kucheza. Yule ni mhujumu uchumi kama mhujumu mwingine uchumi. Pesa zile zinatakiwa zipelekwe katika mambo mengine. Kuna wajane, kuna watoto. Haiwezekani. Jana kwa mara ya kwanza mmeona ndani ya miezi miwili basi hamna. Wameenda kuchukua basi la wanawake, wameweka wanaume, wamekuja uwanjani. Sasa hayo mambo ya dhiaka na hizo propaganda za kitoto na za kipuuzi katika mpira wa nchi hii tunataka tukemee. Nyinyi ndio mna nguvu kubwa kuliko watu wote. Waambieni hatutaki ujinga katika mpira nchi hii. Wakifanya masiala msimu huu Azam anaenda kabingwa msimu, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Azam amebakisha pointi 7. Simba anamdunda mimi, anamdunda Azam. Mechi ya tarehe 3 hapa anatoa suluhu. Hizo tofauti ya pointi ngapi? Ni zaidi ya pointi ngapi hizo? Ni 8. Umeelewa sijui? Kuwa pointi 8 maana yake Azam ataenda pamoja na Azam na machangamoto zake nyingi na upuuzi wake mwingi ambao amekuja kutuchafua sisi. Msimu huu tunabeba katika klabu bingwa, tunaenda mimi na Azam. Wao watabaki nafasi yao ya 4 na nafasi yao ya 5.
Mwalimu, pengine Rhino Rangers imeonekana sio mpinzani wenu sahihi, ndio maana mkaweza kushinda goli 7. Kwa ni kama vile tu mmepiga bomu mochwari.
Ukiniambia goli 7, kwani timu ya kwanza kufunga goli nyingi ni nani? Sisi tulianza kumpiga nani hawa ndugu zetu mnajua nani hawa kosi. Tuanza kupiga goli 8, hawa walivyoshindi mshapiga goli 7. Hizi zinajulia rudia tu. Na sisi hapa tutaanza kufungua booster. Yaani sasa hivi umeona 7. Anafuata sasa anafuata nani na Mungu? Mtakuja kwa DC hapa. Tampiga zake 5, 9. Watu wameanza kufunguka mzee baba. Unajua kitu kimoja. Na nyinyi mnataka muelewe Nabi. Nabi ndio kocha ambaye mwenye msimamo. Leo Morrison mmemuona hujamuona? Hamjamuona Morrison, si ndivyo? Nyinyi mnataka mfahamu. Nabi ana misimamo kuliko kocha yoyote duniani. Alikuja Mukoko Tonombe hapa, nyinyi mnamfahamu, si ndivyo? Baada ya mechi ya Kigoma kuwe kadi nyekundu, Nabi akaja kumjaribisha Yani Kilibangala, akacheza namba 6, si ndio? Mukoko pale akaanza kulia machozi. Nabi akamwambia huyu aingie kwenye mfumo wangu, akaondoka. Muongo kweli? Alikuja Saido. Saido kipindi cha Mwambusi, Saido ndo namba 10. Nabi akasema huyo namba 10, namba 10 Fetoto. Namba 11 nani akamweka Yakuba. Ambao mnafahamu nyie mechi ambayo tunacheza katika ngao, katika FA kule Mwanza kama nakumbuka. Saido anaambiwa, Nabi anasema huyu ngine mfumo wangu. Saido anafukuzwa hadharani. Si umeelewa? Nabi ndo mwenye heshima ya kutengeneza watu heshima. Robertinho naye anamwiga Nabi. Robertinho sio mpuuzi kama nyie. Robertinho alikuja hapa na Vipers hapa. MANZOKI nyie mnamuona Mungu alimweka benchi. Uongo kweli? Huyu Robertinho alienda kule kama mnakumbuka. Baba wote ambao mna Mungu akamuuza MANZOKI. Kwa Robertinho anafuata falsafa za Nabi. Kwa manake mwanafunzi wa Nabi Robertinho. Sasa hawa Simba washinda kumuelewa yule kocha. Yule kocha amtaki Chama. Na mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Robertinho akirudi, Chama anaondoka. Kwa sababu hataki wachezaji hao ambao hawana nidhamu, wachezaji mwanzo ni mfumo. Yule anafuata falsafa za Nabi. Sio umeelewa? Kwa maana yake nasema hivi kwa sababu nyinyi mnafanya uchaguzi. Na jana ndugu zetu mmemuona Kibu Nenga. Nafasi 10 kakosa. Ndio huyo eti watu wanakama leo wanasema eti timu itaenda kuwa bingwa. Mko serious nyinyi? Yaani timu na Kibu Dennis ina sawa dogo, afu muwe bingwa. Na Mungu angalie.
Yaani Mungu amekuwa mpuzi kiasi hicho. Yaani kwa mfano, tumia kila kawaida. Kwa mfano wewe unaenda gengeni, una nyanya nzima, una nyanya mbovu. Utaenda kununua nyanya mbovu? Haiwezekani. Hata mpira ndio hivyo hivyo. Kuna timu nzuri na timu mbovu. Yaani Mungu aache kuupa ubingwa Yanga yenye MVP wa 4, inaongoza ligi kuu, ina wafungaji bora, wakaenda kwa Simba, huyo Mungu ni mwenda wazimu. Si umeelewa? Ah, madunduka akili zao. Leo wamedanganywa tena. Na endelea kudanganywa tena madunduka. Mimi nakwambia msimu huu wakichukua kombe chochote, kwa sababu ngoja jamii chapoteza ligi kuu sapoteza. EFA hawezi kuchukua. Wakichukua kombe chochote unafanya napokaa mimi. Unapajua kwa? Waje wanipige mawe mpaka niwe.
Mnapata ushindi mabao 7 dhidi ya Rhino Rangers kwa 0. Ushindi ambao mmeupata kwenye kombe la Azam Confederation Cup leo, mnaozungumziaje wananchi?
Cha kwanza tunashukuru Mungu, lakini cha pili ushindi ni jadi yetu. Yaani ushindi kwa Yanga sio swala la kuuliza. Ni desturi yetu. Kwa kikosi tulikuwa nacho, kwa benchi la ufundi tulikuwa nalo. Kwa hiyo tukija sisi uwanjani hapa tunakuja kukamilisha tu ratiba. Mimi binafsi nimekuja hapa na matokeo yangu mkononi. Nilikuwa na mwalimu, nilikuwa na Ima pale, nilikuwa na Meida, nikamwambia kabisa huyu mtu kakoswa sana ni 7. Na kweli goli 7 zimetimia.
Kennedy Musonda, mchezaji ambaye wananchi walikuwa kidogo na wasiwasi, leo ameweka kambani mabao mawili. Hii inaonyesha nini sasa kwake?
Mimi binafsi kwanza Musonda sikuwa na wasiwasi naye. Yaani mchezaji tu, mimi binafsi nikimwona tu mchezaji anapoingia tu uwanjani unajua kabisa huyu ni mchezaji. Mikimbo yake, uchezaji wake unajua kabisa huyu ni mchezaji. Sikuwa na wasiwasi naye kabisa. Kama hakuweza kushinda mechi iliyopita, hii hapa nilijua kabisa lazima atashinda na nilijua kabisa mwalimu lazima amwanzishe. Najua kabisa amwanzishe nani Musonda, na kweli matokeo yake tumeyaona, mafanikio tumeona. Ni mchezaji mzuri sana na washauri tu nani timu nyingine. Kwa aina ya Musonda, kwa mchezaji kama Musonda, kama kuna beki dhaifu, beki wa kuungaunga, beki wa shilingi 100 200, wajiangalie sana. Akiwa kwa Musonda, Mayele, nani Clement, kikweli hii Yanga kwa sasa hivi hakuna atakayeweza kutia mguu. Yaani hakuna kabisa. Yaani asiweke mguu kabisa. Yaani
Hii itakuwa imeongeza confidence kwake sasa kwenye mechi zijazo.
yes, hiyo lazima, kwa sababu mbona sasa hivi yani kama mchezaji ambaye ana miezi miwili nyuma anavyocheza. Kama mtu ambaye mchezaji ambaye ana miezi miwili nyuma hana wasiwasi, anacheza kama mchezaji kama anacheza kama tayari, yani timu hiyo alikuwa nayo labda miezi mitatu miwili. Mchezaji ambaye ana confidence anacheza yani kama vile yuko nyumbani. Lakini ana mwezi tu Tanzania hii. Mchezaji anacheza kama vile yuko nyumbani. Yaani mchezaji ambaye kweli ni tishio.
Okay, mchezaji ambaye aliimbwa sana na mashabiki wa Simba, lakini pia leo kwenye uchaguzi mkuu ameonekana kuwaita Yanga manyoka, hadi siwezi kuchezea timu yenye rangi za manyoka.
Nimesikia.
Hii kauli wananchi kwa upande wenu mmeipokeaje na mnaizungumziaje?
Unajua kuna mpira afu kuna siasa. Umeelewa? Zile ni siasa. Kwa hiyo wale zile ni siasa na ile ni njia ya kiongozi mmoja hapo ili kupatia kura. Umeelewa? Yule kapatia umaarufu hapa, anacheza China, lakini umaarufu kapatia Kariakoo. Hivyo unaona kama ni akili au upumbavu? Huko sio maarufu. Ana umaarufu gani huko? Lakini umaarufu kajopatia Tanzania. Mpira anachezea wapi? Anachezea China. Kucheza Simba yule ni vigumu. Yule amemleta tu kuwadanganya washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba waseme kwamba anaweza kufanyaje kumsajili, lakini ni vigumu.
Vigumu kivipi?
Hawana hela kumsajili yule. Hela walomtumia wewe kuja kutoka kule kuja hapa kwa ajili ya kuwachagiza au kuwahamasisha mashabiki wao waamini kwamba wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Kwa nini wasingeweza kumsajili dirisha lilivyo nani kabla dirisha lijafungwa? Toka ligi haijaanza mpaka dirisha dogo hili mwezi huu wa kwanza wa 12 wa kwenda wa kwanza. Kwa nini hawakuweza kumsajili? Hela hawana.
Anakwambia klabu ambayo atakuja kuchezea Afrika ni Simba Sports Club. Wewe unasema kwamba hawezi kuja kuchezea Simba.
Akija kuchezea Simba nijue ni maji ya jioni labda.
Kazeeka.
Kashazeeka. Yaani kama ni gazeti ujue ni saa 11:30 kwenda saa 18 analisoma. Umeelewa? Kwa sasa hivi alivyokuwa yule pale hawawezi kucheza Simba, hawezi. Umeelewa? Zile ni siasa za kimpira kwa kuaminisha washabiki wao na wapenzi wa Simba kwamba wao wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Yule hawezi kucheza Simba. Akija kucheza Simba yule sio leo. Sio Simba hii labda. Labda Simba 2025, 26 na kuendelea. Lakini sio hii Simba hii. Hela hiyo hawana.
Leo ilikuwa uchaguzi kwa upande wao, uchaguzi vile ambavyo umeenda na zile kile ambacho umekisikia, una kipi cha kuongea?
Ule sio uchaguzi. Kile ni kikao.
Unajua kuna uchaguzi na kikao. Umeelewa? Uchaguzi hauwezi kani uchaguzi mpaka watu matawi au mashabiki wenyewe wakae pembeni wawashinikize. Sio uchaguzi ule. Kile ni kikao. Kikao cha watu kimeitana kwamba jamani tuwaridhishe watu, tuwaridhishe mashabiki, wanalalamika sana. Umeelewa? Wewe kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao huko. Umeelewa? Kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao. Kwa hiyo migogoro hiyo wameitumia kama vile ni chachu ya kufanyia uchaguzi. Kulikuwa basi hakuna. Umeelewa?